Magoli. United wataibuka na ushindi dhidi ya Brighton. Ni Dennis kutoka Isiolo, Brighton 1, Manchester United 2. Osborne kutoka Ruiru anasema itakuwa Manchester United 1 2, Brighton 1, alafu in favor of Manchester United, na Manchester mabao 3, Brighton 2, huku toa jina bro. Sasa mimi nakupatia vipi zawadi? James Muyaka kutoka Kitale, Brighton 3, Manchester United 2, kama iliyotokea wakati mwaka 2018. Na Jeff kutoka Meru asema United itashinda mabao 2-1. Na tena James Muyaka kutoka Kitale akirudia kwamba Manchester United mabao 3. Hiyo game ya Manchester United watapiga Brighton mabao 3-1. Pia jina amesahau kwa haraka. Anthony, mi naona Man United wakishinda mabao 3-0. Alafu DMP kutoka Kapsabet, Man United 3, Brighton 1, na James Muyaka anaregea. Endelea kucheza kama wewe, alafu wewe unacheza, sisi tunacheza sisi studio na wewe ndo unafunga magoli kwa sababu zawadi inakuja kwako. Nani atabashiri sawa? Jumatatu full subscription ya Go TV. Na kwa sasa nipe ruhusa nizungumze, niende moja kwa moja kwa wale wasimamizi wa ile wakfu ya Caleb Amisi ambao wanaandaa zile ligi kila mwaka. Msimu huu ligi kidogo imevurugwa na janga la corona, lakini hata hivyo wakajifunga kibwebwe na kuendelea. Mambo yameshaanza kunoga katika sehemu zile za mashinani, na maudhui ama lengo kubwa ni kuhakikisha wanasaka vipaji kutoka sehemu za mashinani. Na sasa naungana naye Messi, yeye ndo meneja mkuu wa ligi ile ya Caleb Amisi Cup, atuelezee ratiba kamili ya ligi ile na mipango ikoje. Ligi fainali itakuwa ni Januari huko, na kwa sasa mechi zinaendelea. Bwana Caleb, tupe majina yako kamili, maanake mimi nakujua kama Messi. Wa Kenya leo wanataka kusikia majina yako kamili bro.
Asante, nashukuru sana. Mimi naitwa Ritrolas Viltas Besitra. Kiufupi, mimi naitwa Messi na mimi napenda soka, nimecheza soka, nimecoach teams, nimepeleka under 16 mpaka tukacheza Africa Championship na sisi tukawa washindi wa hiyo kikombe cha Afrika, na saa hii tuko hapa juu ya kipute cha Mheshimiwa Caleb Amisi Super Cup ambacho kinaendelea kule Trans Nzoia, eneo la Saboti.
Sasa hebu tuelezee kwa ufupi tu kiputwe kile cha Caleb Amisi Cup kinahusisha nini na nini, ni timu gani, wachezaji, umri? Hebu tuelezee kwa ufupi tu michuano halisi, mambo yakoje?
Kiufupi, Mheshimiwa Caleb Amisi ameleta hiki kikombe kusaidia vijana, na hawa vijana tumechukua umri wote because utapata kwamba kuna ile upcoming na tuko na seniors. Seniors tumewachukua tukawaweka kwa wenyewe, wamekuja na teams zao za maseniors, wale waliobobea tunawaita kama the legends. Tuko na timu inaitwa Majobe, hao ni watu wenye walicheza mpira kitambo, but sasa saa hii wanapiga ya mapozi, at least kupatiana mwelekeo kwa vijana. Then tuko na vijana ambao wako na umri ambao saa hii unahitajika at least kwenda mahali, vijana wenye wako na maono kwa saa hii, so tumewapatia chance. Hao ndio wenye hii tournament. Wale wengine wanatupatia mwelekeo at least kuonyeshana tunaelekea upande gani. Otherwise tournament iko, mheshimiwa ametuletea tournament ya kuleta vijana pamoja.
Pamoja.
Manake vijana ukikuja sana sana upande wa vijana, maneno ya tribalism sisi hatujui.
Ndio.
Ukikuja upande wa vijana, maneno ya kupasua huku na huku sisi hatujui.
Bwana Messi, nakumbuka chimbuko la ligi hii ya Caleb ni wakati ule kwamba kulikuwa kumeenea visa vile vya kina dada kupata mimba za mapema pamoja na vijana na mihadarati, ndio mkaamua kuja pamoja na mkaanzisha ligi hii. Nisimulie kidogo kuhusiana na mwanzo wenu na sababu hizi mbili kuwa sababu kuu ya nyinyi kuanzisha ligi zile.
Bwana Ahmed, nashukuru sana. Hii kikombe cha Caleb Amisi kimekuja kupunguza mambo mengi sana katika jamii, especially ya wakaazi wa Saboti. Ukiangalia sana sana tumekuwa na issue ya early pregnancies. Early pregnancy imekuwa ikipanda kila siku, manake vile corona iliingia, mambo mengi yakasimama, shule zikasimamishwa, So wanafunzi wakaingiwa kwa maneno mengi ya drugs, hiyo early pregnancies. Sasa saa hii tuko na issue ya kuhandle maneno ya STIs. Hata nashangaa tukifungua shule ni akina nani watarudi shuleni? Ndio maana sasa Mheshimiwa Caleb mwenyewe alikuja na tukaongea na tukaelewana, tukaona ndio tujaribu kupunguza hili janga, vijana kujiingiza kwa mambo mengi, ni at least tuwapatie kitu cha kufanya, na hicho kitu cha kufanya ndio hii sasa Talanta Mashinani.
Wanasema ya kwamba mkono mtupu haurambwi bwana, na kazi utamu wake ni mshahara, kama vile mechi za soka utamu wake ni magoli. Vijana hawa kakangu wanafaidika vipi? Nao watakuja pale wataondoa masuala yale mihadarati, masuala ya mimba, masuala ya kuwa idle, lakini wao wanapata zawadi gani?
Swala la zawadi tayari tulishaanza na Mheshimiwa Caleb. Jambo la kwanza amepatiana mipira kwa kila timu ambayo imerejista. Manake tuko na teams 101, tukiweka za wasichana, tukiweka za vijana. So hizo teams 101 zote zimepata mpira ya kufanya shughuli ya mazoezi, imepata mpira ya kuenda nayo kwa uwanja. At least tumeanzia hapo. Jambo la pili, hawa vijana tukifika level fulani, Mheshimiwa anaenda kuvalisha jazi timu nzima, first teams 16 ambazo zitaenda semis za wards, zote zitakuwa branded na Caleb Amisi jazi. Then jambo lingine, hawa vijana, kuna hii tournament ni kubwa, na hii tournament mimi naichukulia, ingawaje iko na mshindi, lakini sisi wote ni washindi. Manake mtu yoyote ambaye alijiandikisha kuparticipate kwa hii tournament atapata kitu kidogo, ni lazima ajengwe in a way. Then pia tumeengage Kenya Premier League clubs ambazo ziko hapa Kenya. Tumeengage, mheshimiwa ameenda as far as kuongelesha wahusika wa Real Madrid Spain, na amewaleta on board, na pia tunatarajia kuwa ikienda vizuri, Bwana Ahmed, ni lazima tutakuwa na mtu kutoka Spain kukuja kuangalia hii talanta yetu mashinani.
Ndio. Swali moja langu kwa ufupi, umekuwa ukitaja mheshimiwa, utatuambia ni nani? Na la kwanza hilo. La pili, tunajua kwamba ili kuongeza motisha kwa vijana lazima kuwe na yani kama hivyo zawadi nyingine ili wapate motisha zaidi, msimu ujao inakuwa kubwa zaidi. Upande wa udhamini, mmezungumza ama mmekwenda kuandaa vikao na wadhamini wa aina yoyote ambao pia wataingia katika msimu huu kwenye ligi yenu?
Nashukuru upande wa dhamini tumekaa chini na kampuni mbalimbali, tumekaa chini na benki ya KCB, wako very positive na tuko pamoja nao, wameamua watatusponsor. Tumekaa chini na Khetias. Khetias ni supermarket kubwa, ukienda huko upande wa Western ni Khetias inatambulika sana. Wameamua watasupport vijana, wamesimama na vijana uniforms, sets tano za teams tano ambazo zitaperform. Wamesema watatoa maji, wanatoa glucose kwa vijana. Then tuko na daktari wa Sarara Clinic, yeye ameamua kutoa kufacilitate mambo yote ya medical ya Caleb Amisi Super Cup the whole season. Tuko na Red Cross ambao wamekuja on board na pia hao wameamua watasimama na sisi, na mimi nawashukuru sana. Bado tuko tunaongelesha wengine, na bado pia kuna wadhamini ambao wamesimama na sisi kama mtu binafsi.
Zuia hapo Bwana Messi, tutarejea tuzungumze zaidi kuhusiana na sasa hivi mmefika hatua gani na fainali zitakuwa kama vile ulivyosema Januari na mambo mengine ambayo bado tumeweka pembeni. Nimekuuliza shabiki wangu, na wewe toa mchango wako kwa sababu tunatambaa pamoja. Kesho Manchester United dhidi ya Brighton, mechi ya ligi kuu ya England, na Manchester United itakuwa ugenini, itakuwa ngumu hii. Nilikwambia kuna Maupay pale, mshambuliaji yule wa Brighton, pia kuna na yule kijana Lamptey Lookman. Moto sana. Man United mabao 2, Brighton 1. Mimi naitwa Vinte kutoka Njoro watatu koma. Bahaj, mimi nina talanta ya kucheza soka lakini hapa hakuna watu wa kutusaidia. Simon kutoka Nyandarua na miaka 14. Je, naweza na mimi kuja kushiriki katika hiyo ligi?
Utakuwa amekusikia Bwana Messi, tutakwambia ni wapi ligi yenyewe kule Sabot. United will win 3-1. Naitwa Nicholas kutoka Meru, alafu Deno kutoka Utawala. Ubashiri wangu ni Brighton 0 Man United 1. Nikiregea rafiki yangu, tutakuwa tunakwenda kwa Twitter kuangalia wale waliozungumza nami upande ule. Kipindi unachotazama hivi sasa ni show nambari 1 michezo hapa nchini Kenya, ZilizalaViwanjani. Mambo rosti rosti, mambo bunyero bunyero. Wewe ukifurahi, mimi nafurahi zaidi wallahi.